Ndugu zangu, Omani Arabuni huku. Niko Oman Arabuni, Muscat mjini, lakini Waarabu wanarogana sana. Waarabu wanaharibiana mambo, Waarabu wanarogana, wanapelekana mpaka inafika hatua kufukuzisha kazi, matatizo, Waarabu wanaumwa. Yaani husda imekuwa nyingi sana nchi ya Kiarabu. Hapa nipo Muscat, hapa niko Oman, lakini yani kuna uchawi kupita maelezo. Mimi mganga napambana na vitu vya uchawi sana kama hivi. Unavyoviangalia hivi, huu ni uchawi ambao umetolewa ndani ya ardhi ya mtu. Yaani nilivizuza mpaka nikaenda kuvitoa. Hivi ni vitu vya uchawi. Hii glasi imekutwa iko chini ya ardhi, imezikwa. Na mtu aliozika alizika kichawi. Ni mtu ambaye anakaa Muscat lakini pembeni ya mji kidogo. Tulivunja ndani ya nyumba yake tiles, tulitoa tiles, tukavunja tiles, tukatoa uchawi huu. Ndugu yangu, uchawi upo. Hata Arabuni mambo ya kichawi yapo. Tulivunja tiles tukatoa hii glasi, ndani ilikuwa imejaa damu, damu ya mbuzi. Hii glasi imezikwa takriban miaka 15 iliyopita. Huyu mtu inavyosemekana alienda Philippines, alienda Filipino kwenda kuchukua huu uchawi kwa ajili ya kumroga mwenzake ili afukuzwe kazi na kumharibia mambo yake, maisha, asioe. Na hii kitu ilikuwa iko ndani ya hii glasi. Sema baada ya kufungua hivi ndio vitambara vyake. Kwa hiyo jamani, uchawi upo. Uchawi upo, sio Tanzania peke yake. Uchawi upo mpaka huko Arabuni. Nilipofika nimetoa vitu kama hivi. Hebu angalia jamani, mambo ya kichawi chawi kabisa. Kwa hiyo ndugu zanguni, muelewe hivyo. Kwa hivyo uchawi upo, na si Afrika, mpaka huku Oman pia wachawi wapo. Kila nchi dunia nzima kuna wachawi. Vitu kama hivi jamaa alikuwa vinamtesa, alali usiku anasikia vitu vinatembea, anafukuzwa kazi, mikosi, hela akipata azikai pesa. Mpaka mimi nikafika tukaenda kutoa, lakini sasa hivi alhamdulillah anaishi vizuri na mke wake, matatizo yote yameisha. Basi khair inshallah, alhamdulillah.